Maandishi ya Musa ndio kipimo. So hiyo tuliona katika somo la kuja kwake Bwana. Haleluya. Na tukafundishwa vizuri na tukafundishika vizuri kabisa ya kwamba wakati ambapo tunasoma maandiko ya Musa, ya kwamba Musa alipokuwa anaandika hakuwa anaandika historia, bali alikuwa anaandika kuhusu nini? Kuhusu mpango wa Mungu. So wakati ambapo tunasoma hivi vitabu, tusibaki na hadithi, bali ukaweze kufanya nini? Kupata fundisho iliyoko nyuma ya hadithi. Usibebe kila kitu. Ndio maana unapata kwamba watu wengi wanapofundisha ama wanaposoma vitabu vya Musa, wanataka wabebe kila kitu ambacho kimefanywa nini, Musa amekiandika, wabebe hadithi na mila zote na desturi na kila kitu ambacho kimeandikwa pale. So hapo mbeleni tutaona kwa nini Musa alikuwa anafanya nini, alifanya hivyo. Yeah, so tunaendelea kuandika. Yeah, uswahi imeishia hapo. So the Bible is not a book of solving problems. Karibu sana Sister Rebecca. The Bible is not a book of solving problems, business. It is not a historical book. Oh, the Bible is not a book of solving problems, businesses. It is not a historical book. That's why ukisoma Matthew 1, hatutasoma. Ukisoma Matthew 1, you can just quote that. Matthew 1 from verse 1 to 17. Matthew umepatikana huku pia. Ukisoma Matthew 1 from verse 1 to 17, tunaona kwamba hiyo genealogy, the genealogy stops at Jesus. If you read Matthew 1 from verse 1 to 17, we see that the genealogy stops at Jesus. So, unaweza endelea kuandika another sentence. After Jesus, people were born. Some were great men, but no mention of them in the Bible. After Jesus, people were born. Some were great men, but no mention of them in the Bible. So tunajaribu tu kuelezea kwamba Biblia sio kitabu cha historia ama genealogy. Genealogy ni nini?
Nasaba.
Ha?
Nasaba.
Nasa?
Nasaba.
Nasamba?
Nasaba. Nasaba.
Nasaba. Okay.
Kama ukoo.
Ha?
Kama ukoo.
Kama?
Ukoo.
Ehe. Hai. Kama ukoo. Hiyo ndio nili natafuta. Unapata kwamba si hata wewe uko na ukoo wenu. Huyu alizaa huyu, huyu alizaa huyu, aka mpaka wakati wewe umefanya nini? Umepatikana. Sio uko na hiyo ukoo. Hii na saba, hii na saba, hii.
Biblia inaita nasaba.
Watu usilete sanifu sana. Ukileta sanifu sana inapotea zaidi.
Biblia inaita hivyo.
Eh?
Biblia imetumia
Ona saba. Okay. Sawa sawa. Acha niandike hiyo saba. Hapa tuko shule, si ndio?
Ukoo pia inakubalika, lakini haibebi uzito hiyo jina genealogy.
Aha. Aha. Na saba.
Nasaba ndio inabeba uzito wa genealogy.
Wewe utafute kisawe cha hiyo nasaba utulete tafadhali. Aish, kuna ningepata mtu angeniangalia niko na nini hapa ya hiyo kuna nini inge simplify zaidi. Wewe ni kama kikamusi kinatoa nini zaidi.
Pata. Naona ni uhusiano wa watu wenye uzao mmoja, uhusiano wa watu wanaotoka na ukoo mmoja.
Ndani ya nasaba kuna ukoo.
Yeah. But I hope tumeelewa, si ndio? Yeah, so nilikuwa nasema kwamba nilikuwa najaribu kuelezea kwamba tumesema kwamba Biblia sio kitabu cha historia ama sio kitabu cha kuelezea nasaba. Hallelujah. Yeah, so ndio maana ukisoma hapo mahali ambapo nimequote Matthew 1 from verse 1 to 17, tunaona inaeleza genealogy. So but hiyo genealogy it stops at Jesus. So ndio nilikuwa nasema kwamba si baada ya Yesu kuna watu walizaliwa. Ndio nikasema tukaandika kwamba some were very great men but there is no mention of them. So hiyo inamaanisha kwamba ingelikuwa kwamba ni kitabu cha kuelezea historia ama genealogy, ingeendelea kuelezea mpaka hao wengine, si ndio? Yeah, so tunaendelea kuandika. Nataka uandike note na uandike hiyo note in capital, maana mtu anaweza sema kwamba Sister Caro alisema kwamba Biblia sio, nimesema kwamba Biblia sio kitabu cha kusolve problem. So nataka unote, this does not mean that God does not solve problems. Kuwezekana uandike in capital ama uandike na underline. This does not mean that God does not solve problems. Kile ambacho tumeeleza kwamba usitumie Biblia ni kwa ajili ya kusuluhisha, kwamba Biblia wakati ambapo iliandikwa haikuandikwa ni kwa ajili ya kusudi ya kusuluhisha nini? Mashida. Ni kwa ajili ya kusuluhisha matatizo. So tunaendelea. Therefore, that means that there can be no correction. That means that there can be no correction until there is evidence. That means that there can be no correction until there is evidence, comma. There can be no evidence until there is teaching and explanation. Therefore, that means that there can be no correction until there is evidence. There, comma, there can be no evidence until there is teaching and explanation. Tumemaliza kuandika. That means that there can be no correction until there is evidence, comma. There can be no evidence until there is teaching and explanation. Hello, Sam. Hello. Uko sawa? Ni mapema bwana. Ni mapema sana. Asante, unikumbushe nikuletee kitabu na kalamu. So, tunaendelea kuandika. So, teaching and explanation. Tuko tu hapo hapo kwa teaching and explanation bwana. So, teaching and explanation will produce evidence. Teaching and explanation will produce evidence, which will produce correction. So teaching and explanation will produce evidence, which will produce correction. In brackets, the willingness to unlearn and relearn.
The willingness to unlearn and relearn. Hiyo willingness to unlearn and relearn ndio iko kwa bracket, alafu uendelee, so that your mindset is corrected, so that your mindset is corrected to align with the scriptures. Teaching and explanation will produce evidence, which will produce correction, in bracket, the willingness to unlearn and relearn. So that your mindset is corrected to align with the scriptures. And as a result of the evidence, which is correction, and as a result of the evidence, which is correction, there will be instruction in righteousness. So that your mindset is corrected to align with the scriptures. As a result of the evidence, which is correction, there will be instruction in righteousness, which is spiritual growth. There will be instruction in righteousness, which is spiritual growth. Tumemaliza. So andika statement ingine. There can be no genuine spiritual growth until there is teaching and explanation. There can be no genuine spiritual growth until there is teaching and explanation. There can be no genuine spiritual growth until there is teaching and explanation. So, tumemaliza kuandika. Andika. Somebody can be in church for many years. Somebody can be in church for many years, 20, 30, 50, hata 70 years. But without teaching and explanation. Without teaching and explanation, he or she is only growing in age. He or she is only growing in age, but not spiritual. He or she is only growing in age, but not spiritual. Because tutaelezea tukimaliza kuandika. Because true spiritual growth only occurs when scriptures because true spiritual growth only occurs when scriptures are explained, And they produce evidence, and they produce evidence where all your doubts are dissolved. All your curse when scriptures are explained, and they produce evidence where all your doubts, doubts ni mashaka are dissolved. Ndio maana tuliambiwa kwamba tunafaa tuwe tunauliza maswali. So wakati ambapo unauliza maswali ama wakati ambapo Biblia inafundishwa na kuelezwa, unapata kwamba mashaka ambayo ulikuwa nayo kuhusu neno la Mungu zinakuwa zinasuluhishwa, kuwa dissolved, yanapata kutatuliwa. Yeah, yanapata kutatuliwa. So evidence where all your doubts are dissolved, comma, adjustments take place. Adjustments take place that will result in adjustments take place that will result in spiritual growth. Spiritual growth, that the man of God may be perfect, that the man of God may be perfect, ambayo iko kwa verse 17, thoroughly furnished unto every good works. That will result in spiritual growth, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto every good works. Hiyo naweza quote kwa hiyo verse 17 kwa hapo. Tumaliza kuandika. Okay, karibu sana mama. So tumesema kwamba mtu anaweza kuwa kanisani kwa miaka mingi, lakini bila ya maandiko kuelezwa kwa huyo mtu, kufundishwa kwa njia inayofaa, unapata ya kwamba huyo mtu atakuwa tu miaka yake ndio itakuwa inaongezeka kanisani. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba mimi nimekuwa kanisani kwa 30 years. Unasikia mtu anasema nimekuwa kanisani 40 years, 50 years. Lakini unapata kwamba huyo mtu hakuna spiritual growth ndani ya huyo mtu. Unapata kwamba hata ukiuliza, kuna mtu hata ukimuuliza amekaa kanisani over 50 years, hata ukimuuliza wokovu ni nini, hawezi akakueleza wokovu ni nini. Atakwambia kwamba kile ambacho najua kwamba nimeokoka, si ndio? Ukimuuliza namna ambavyo aliokoka, atakueleza ya kwamba kulikuwa na crusade ama pastor aliita watu akasema wenye wanataka kumpokea Yesu kwa maisha yao, mimi nikakuja, tukasema turudie nyuma yake, na hiyo ndivyo jinsi ambavyo nimefanya nini, nimeokoka. Niko na mtu sitaki kutaja nini, maana somebody very close to me, anasemanga aliokoka kwa ndoto, ya kwamba alikuwa ameamua kwamba alikuwa amechoka na maisha. It's a true story because nimekuambia ni mtu very close to me, ndio maana sitaki kutaja jina. Anasema kwamba alikuwa amefika mwisho, alikuwa anataka kwenda kujinyonga. So wakati ambapo alienda akafika paka kwa daraja, alikuwa anataka kujiingiza kwa maji, akasikia moyo wake ukiwa mgumu, akarudi nyumbani. So wakati ambapo alirudi nyumbani, kufika usiku, akamwona Yesu akimkujia, akamwambia asiende kujinyonga, na yeye hivyo ndivyo venye aliokoka. Saa hii Wako na over 40 years kanisani, cause miaka yake I think anaelekea 70. So unaona huo ndio wokovu ambao ameshikilia, aliokoka kwa ndoto. Na huo ndio wokovu ambao ameshikilia kwa huo muda wote. Yes, mchungaji.
Ya Mungu kutokea anaweza kutokea akuzuie kufanya kile unataka kufanya, lakini mwisho wa siku atakuelekeza mahali ndio uende upokee neno.
Yeah. Yeah. Yeah.
The same same na Paulo. Paulo haikuishia tu pale, kuna mtu alitumwa kule aenda amuelezee kile ambacho anafaa asikie.
Yeah. Exactly. Yeah, so huyu mtu wakati ambapo ameenda kanisani, so baada ya Yesu kumtokea na akamwambia asifanye, alitokea akamwambia asifanye kile ambacho alikuwa anataka kufanya nini? Kufanya, si ndio? So wakati ambapo ameenda kanisani, huyu mtu asipofundishwa wokovu ni nini, huyu mtu atakaanga kanisani akijua ameokoka.
Alafu pia shida ni akutane na mtumishi ajui.
Yeah.
Unajua mtumishi ajui atasema aliokoka, saa atakuwa na hatamsaidia mambo ya wokovu, lakini akikutana mtumishi anaelewa, mtumishi atamuelezea kile yeye alikutana nacho, na sasa kuanzia hapo amsaidie sasa apokee neno.
Mm. Yeah. Yeah, so yeye anasema wakati alienda kanisani akatoa ushuhuda ya kwamba Yesu alimtokea na ameokoka, na watu wakaimba kile ambacho huwa naimba pale kutendereza na yeye amefanya nini?
Inategemea tu ameanguka wapi.
Ameokoka. So nilikuwa napeana huo mfano ya kwamba huyu mtu akienda kanisani asiposaidika, asipoelezewa maandiko katika njia ambayo ataelewa juu ya kwamba wokovu ni nini, utapata ya kwamba huyo mtu ameshikilia wokovu fake. Ya, huo nitasema ni wokovu fake. Maana asiposaidika, yeye atakanga akijua kwamba amefanya nini? Ameokoka. Lakini kile ambacho ni kuenda kanisani anaenda kama watu ambao wameokoka. Lakini utapata sio mtu mmoja tu, ni watu wengi wako na wokovu wa namna hiyo kanisani. Na wanakaa kanisani wakijua kwamba wamefanya nini? Wameokoka. Wakati ambapo kusema kweli hawa watu hawajaokoka.
Hata Waislamu wanatokewa na Yesu, lakini bado wako kwa Uislamu.
Yeah.
Sasa atakaa huko akisema aliokoka.
Mm. Ya, kuna Waislamu ambao wametokewa na Yesu pia, lakini bado wako tu kwa Uislamu.
Kuna wale wanakuja wanatafuta wachungaji, wanawaelezea, mchungaji anamsaidia, sasa anapokea sasa wokovu.
Yeah. Yeah. Yeah, huo ndio moyo wa Mungu ya kwamba kila mtu duniani akapate kuokoka.
Yeah.
Huo ndio utukufu wake kujaa duniani. So anaweza katokea mtu yoyote, iwe ni Muislamu, iwe ni hizo dini zote. Lakini kukutokea haimaanishi ya kwamba umeokoka. There is a step.
Yeah.
Ya kwamba sasa utafute kujua huyu Mungu ambaye alinitokea. Eh? Ukipata utafute sasa kusaidiwa. Maana hata Paulo tumeandikiwa, lakini yake haikuishia pale njiani. Unajua Paulo pia angetokea tu pale aseme ya kwamba ameokoka. Lakini alifanya nini? Alielekezwa mahali, si ndio? Yeah, so tumesema kwamba wakati ambapo maandiko yanaelezwa kwako inaleta ile evidence ambapo unapata kwamba doubts zako, mashaka yote ambayo ulikuwa nayo kuhusu neno la Mungu zinapata kufanya nini? Kutatuliwa. Na adjustments zinafanyika katika adjustment. Si tukisema kwa adjustment tunaelewa? Kuadjust kitu, yani kama kulikuwa na makosa mahali inarekebishwa, Ni hali ya marekebisho, ya marekebisho yanafanyika katika ndani ya huyo mtu, na hiyo ndio inaleta sasa nini? Spiritual growth. So mtu yote ambaye ako kanisani, huwezi sema ya kwamba unakuwa kiroho wakati ambapo haukai katika mkao wa kufundishwa neno la Mungu. Sio tu kuattend church, sio tu kuenda kanisani, lakini unafaa ujitoe.
Ni kwa ajili ya kufanya nini? Kwa kufundishwa neno la Mungu kwa usahihi ili ukapate kukua kiroho. So huwezi kuwa kanisani na useme kwamba mimi nimekuwa kiroho wakati ambapo kwa mafundisho haupatikani. Hiyo tutasema kwamba hiyo ni ukuaji fake. Venye nimesema kuna wokovu fake. Hiyo ni ukuaji fake. Cause ni nini inafanya ukue kama sio mafundisho na mafundisho sahihi? So mfano hapa kanisani tuko na ratiba, si ndio? Tuko na ibada ya asubuhi mahali ambapo watu wanafundishwa neno la Mungu. Tuko na ibada ya pili, ibada ya kwanza, ibada ya pili. After hiyo tuko na classes, tuko na mikesha. Hizo zote ni ratiba ambazo kuna mafundisho. So unapata ya kwamba wakati ambapo mtu hujajitoa ni kwa ajili ya kuattend hizi wacha niziite classes, utapata kwamba huyo mtu atakuwa na kuna kitu inaitwa stagnant growth, sivyo? Yeah, kuna kitu inaitwa stagnant growth. Ni kama mfano kuna mtoto na umemzoesha diet moja, unapata kwamba huyo mtoto hata kuwa jinsi ambavyo mtoto ambaye unampatia balanced diet. Okay, ninajua kwamba kuna vitu zingine kama maombi pia ina play part kubwa, but katika huu muktadha. Yeah, so unapata kwamba unaweza kuwa na mtoto na huo mtoto wakati ambapo hakuli balanced diet, umemweka kwa diet moja, huyo mtoto hatakuwa the same na mtoto ambaye anakula balanced diet. Lazima utaona kuna utofauti.
Mfano mtoto ukimpea tu, tuseme ukimpea chakula moja, anaweza akakua, lakini mwili wake utakuwa weak.
Yeah.
Same same na Mkristo ambaye anaegemea pande moja, wakati mashambulizi mambo yanatokea hawezi akakabiliana nayo, atakuwa weak.
Yeah, so ndio maana nimesema mchungaji ametusaidia kusema kwamba mwili wake utakuwa weak. Na wakati mwili uko weak inaleta hiyo stagnant growth.
Ya magonjwa ikikuja
Inapita na huyo mtu. Ndio maana unapata ya kwamba wakati ambapo tunafaa tujitoe ni kwa ajili ya kuattend kila wakati tukae katika neno la Mungu. Tukae katika mafundisho. Tulifundishwa namna ya kutafakari, sio kufunga macho na kuwaza. Hiyo sasa ndio limit ya Bible language, ya language ambayo pia tutaona tukiendelea. Kwa sisi tulikuwa tunajua kwamba ukiambiwa kutafakari neno la Mungu ni kukaa hapo mahali patulivu unafikiri, unaitafuna polepole. Sijui niseme aje kwa Kiswahili. Yes, lakini wakati ambapo tulifundishwa kwa usahihi, tukajua kwamba kutafakari ni kupiga nini? Kupiga study vizuri vizuri. Sio mambo na kukaa hapo ukifunga macho. So lazima ukitaka kukua mara popote ukiwa kanisani, lazima ujitoe ni kwa ajili ya kufanya Bible study, lazima ujitoe ni kwa ajili ya kuattend classes ambazo zimewekwa. Then tukichanganya na ratiba zingine za maombi ambazo zimewekwa, unapata kwamba huyu mtu anakuwa sawa sawa jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Yeah, so I think nimejaribu kuelezea vizuri. Na hiyo tulisema kwamba ni kuwa grounded katika neno la Mungu. Ya kwamba unapata kwamba kitu inapokuja uko na defense, maana umejengwa kikamilifu, uko na enough defense. So tunaendelea. Therefore, tunapomalizia hapo, therefore all scriptures are given by the inspiration of the Holy Spirit. Therefore, all scriptures are given by the inspiration Of the Holy Spirit, but the profitability. Therefore, all scriptures are given by the inspiration of the Holy Spirit, but the profitability of the scriptures is when the scriptures are explained and well taught. Therefore, all scriptures are given by the inspiration of the Holy Spirit, but the profitability of the scripture is when the scriptures are explained and well taught. Yeah, so unapata kwamba hata wengi wetu wakati ambapo tuliokoka, hakuna mtu ambaye alitukalisha chini na akatufundisha kuhusu namna ya kufasiri maandiko. Lakini tunamshukuru Bwana ya kwamba hakutuacha katika hiyo state of ignorance. Yeah, so tunashukuru Mungu ya kwamba tunaendelea, tuko mahali pazuri. Tunaendelea kufundishika vizuri. So mtu anisomee Luke 24. Luke 24, 25 to 27.
Luka 24 mstari wa 25. Anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27 akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Amen. So mahali ambapo tumesoma, okay, tutaandika alafu tutaendelea kunini. Remember these people. Remember these people had been with Jesus for 3.5 years. Remember these people had been with Jesus for 3.5 years. Remember, these people had been with Jesus for 3.5 years, comma. They knew these events. They knew these events, but never believed. They knew these events, but never believed. That is why, that is. Remember, these people had been with Jesus for 3.5 years. They knew these events, yale matukio yani, but never believed. That is why Jesus said to them, that is why Jesus said to them, utaquote hiyo, "O fools, slow of heart to believe." Hiyo ni neno naweza nini tu quote alafu. That is why Jesus said to them, "O fools," hiyo ni quote, "slow of heart to believe all that was spoken." Hapo unaweza weka tu dot, inaonyesha kwamba inaendelea, ni quote hiyo. All that the prophets have spoken. Sister Agnes. Oh, nimesema that is why Jesus said to them, Alafu unaweka ka quote kitu ambacho alisema "O fools." So unaweza andika "O fools" alafu uweke utu to dots, inamaanisha kwamba ni quote. Alafu andike hiyo verse 25. Ya, sio lazima uandike kila kitu. Nilikuwa nasema hiyo ni nukuu yani. Yeah, so ukisema hiyo "O fools, slow of heart to believe", unaweza endelea uto to dot na uandike verse 25. Inamaanisha kwamba ni quote ya hiyo verse. Tuandike this is the first time the word expounded. This is the first time the word expounded is appearing in the New Testament Greek. This is the first time the word expounded is appearing in the New Testament Greek. Comma. This means the first person who expounded the scriptures. This means the first person who expounded the scriptures is Jesus on the things concerning himself. The first person who expounded the scriptures is Jesus on the things concerning himself. Comma, that means he is the message. This means the first person who expounded the scriptures is Jesus on the things concerning himself, comma, that means he is the message. So, cause mahali ambapo tumesoma verse 27 inasema, and beginning at Moses and all the prophets, he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. So, wakati ambapo ali kuelezea ama kufunua pia. Yeah, so wakati ambapo Yesu alifunua maandiko, tuliona kwamba alifunua mambo yanayomhusu yeye mwenyewe, sivyo? So jinsi tu ambavyo tulisema, hatukuona hata Yesu wakati ambapo alifunua maandiko. Jinsi tu ambavyo tulisema kwamba Musa wakati ambapo alikuwa anaandika, hakuwa anaandika Biblia ama kuandika maandiko ni kwa ajili ya kusuluhisha matatizo ya watu. So hata Yesu mwenyewe wakati ambapo anakuja hakufunua maandiko kuhusu concerning wealth, mfano concerning calamities, like hii calamities ni vitu kama hii mvua yenye tunaona saa hii ama earthquakes, vitu kama hizo. But alifunua mambo yanayomhusu nini yeye mwenyewe. Ndio maana tumesema kwamba that means he is the message. So therefore that means that Christ is the message of the scriptures. Therefore, that means that Christ is the message of the scriptures. Ya tuliona from beginning ya kwamba ni God's salvation plan. Na tulifundishwa kwamba hatuwezi kuwa na Wokovu pasipo na Mwokozi. Pastor Matthew anamuitanga the Soter. Hatuwezi kuwa na salvation without the Soter. So hatuwezi kuwa na wokovu pasipo na Mwokozi. So the word expounded ni the word diarmeneuo. D I E, I believe tuko na Biblia za nini? Oh. Tuko ni D I A for egg, R M A N A A A, not A, A for egg, U for umbrella, O. D I E R M A M N A U O. Inamaanisha to unfold the meaning of what is said, to unfold, ambapo tunasema ndio kufunua, to unfold the meaning of what is said, to explain, that is to interpret. The word diarmeneuo. So this means that Moses and the prophets, this means that Moses and the prophets did not communicate in literal terms. This means that Moses and the prophets did not communicate in literal terms. Therefore, the need for Jesus to interpret the scriptures. This means that Moses and the prophets did not communicate in literal terms. Therefore, the need for Jesus to interpret. So nataka uweke kaswali hapo. If that was then, how much more today? Hayo ni swali. This means that Moses and the prophets did not communicate in literal terms. Therefore, the need for Jesus to interpret the scriptures. Hiyo mnamesha tumeandika. So kaswali hapo. If that was then, how much more today? Yeah, so kama wakati ule ya kwamba tumesema kwamba Musa na manabii hawaku literal terms ni nini?
Wakuongea waziwazi.
Hawakuongea waziwazi. Yeah, na tutaona under Bible language tunaelekea huko. So unapata kwamba mfano jinsi ambavyo tuliona kwamba wakati ambapo Musa anasema kwamba in the beginning God created the heavens and the earth. Najaribu kupeana mfano ndio tuone kile ambacho namaanisha literal. So ukichukua literal inamaanisha ya kwamba Mungu aliziumba mbingu hii yenye tunaona huko. Ndio maana ukiuliza watu hata mpaka saa hii, hata kuna mchungaji ukimuuliza God created the heavens and the earth, atakwambia ni mbingu hii yenye tunaona na nini na nchi, si ndio? Hiyo ndio literal.
Lakini wakati ambapo maandiko yameelezwa, utapata kujua kwamba mbingu na nchi ambayo Musa anaongelea pale in the opening words of the Bible, hakuwa anamaanisha hii mbingu na nchi ambayo tunaikanyaga hii, sivyo? So hivyo ndio venye namaanisha literal. So hao watu hawakuongea, hawakuwa wamezungumza waziwazi. Wacha nitumie hiyo neno. Ndio hiyo literal terms. Therefore hiyo ndio ilisababisha Yesu mwenyewe akafanya nini? Akafasiri. Nikufasiri. Ya, akafasiri maandiko ili hao watu wakafanya nini? Wakapate kuelewa. So kama hiyo ilifanyika wakati ule, Hakuwapiga tu, inaitwa nini? Hakutembea tu in the supernatural na si alikuwa na huo uwezo. Awapige tu miujiza na wafanye nini? Waelewe maandiko. Ama kukua tu na yeye peke yake. Sio ni utukufu kivyake. Yaani hata kukua na Yesu mwenyewe haikufanya watu wakafanya nini? Wakaelewa maandiko.
Nafikiria pia, unajua Musa anaongea na wana wa Israeli waliotoka Misri.
Yeah.
So mbingu na nchi au walielewa
Yeah.
Musa anamaanisha nini. Sasa Biblia kuna kuelewa mara mbili. Kuna kuelewa kwa kawaida na kuna kuelewa na ufunuo wa neno la Mungu, spiritual.
Mm.
Sasa hao wakisikia neno mbingu, wanajua mbingu inahusisha kitu cha kiroho.
Yeah.
Wakisikia dunia, ardhi, wanajua inahusisha kitu cha kawaida.
Yeah.
So lugha ambazo Musa anatumia kwa watu wana wa Israeli, hao walikuwa wanaelewa, lakini shida ni kuamini anachokisema.
Mm. Yeah.
Wanabaki kwenye mtazamo wa kawaida badala ya kutazama zaidi ya mtazamo wa ufahamu wa kibinadamu.
Mm. Mm.
So walikuwa watumie ufahamu wa kimungu ili waelewe ni nini Musa anaongelea.
Mm. Yeah.
So walibaki tu kwa mtazamo huu wa kawaida, lakini walikuwa wanaelewa zile lugha, kwa sababu ni Musa ametumia lugha ambayo wangeelewa.
Wa kawaida. Yeah.
So wakisikia mbingu wanajua lazima kuna kitu cha kiroho, dunia kuna kitu kuhusiana na kitu cha kawaida.
Mm. Yeah. Cha kawaida. Yeah, so nisema tutaelezea wakati ambapo tutaingia kwa nini principles of Bible interpretation. So kwa wakati huu tumepitia tu. So I believe tunaendelea vizuri. So utaandika neno la mwisho, na naona muda umetuacha. Naweza andika hiyo kama note. True worship. True worship begins with sound and accurate doctrine. True worship begins with sound and accurate doctrine. Naweza andika ka stroke Bible interpretation. True worship begins with sound and accurate doctrine, stroke Bible interpretation. Na hili tumeona waziwazi katika fundisho ambayo Sister Margaret anaendelea nayo ya moyo wa Baba, ya kwamba ufahamu ulio nayo kumhusu Mungu inaathiri uhusiano wako na Mungu, inaathiri namna ambavyo utamwabudu Mungu, sivyo? Ya, ndio maana tunasema hizi vitu zote tunapenda sana jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi yake, ya kwamba huwezi kosa kusikia hao watu wote ukakosa kumwelewa bado. Anajaribu mbinu zote ukaweze kufanya nini? Kumwelewa yeye mwenyewe. Maana anataka huyu tumeambiwa kwamba huyu sio Mungu ambaye anajificha jificha kwa watoto wake, bali anataka watoto wake wakafanya nini? Wakapate kumwelewa. So tumesema kwamba true worship begins with sound and accurate doctrine ama Bible interpretation. Ya kwamba wakati ambapo maandiko yameelezwa kwako vizuri ukaweza kuelewa, hapo ndipo utaweza kumwabudu Mungu katika njia iliyo sawa. Yeah, so ili ukaweze kumwabudu Mungu, bado tunarudi pale pale kwa accurate doctrine. Kwa hivyo inakupasa mimi na wewe tukaweze kujitoa vikamilifu Katika kukaa kwenye mkao wa kufundishwa na kufundishwa vizuri. Na tunashukuru Mungu maana tuko na walimu wazuri ndani ya nyumba. Yeah. Ukiona hivi viti hapa mbele hivi ni viti vya nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, so tunashukuru Mungu ni kwa ajili yenu. So tutakomea hapo kwa leo, tutaendelea next time. Acha niseme Bwana amekubariki sana, na naweza omba kwamba ukaweze kusimama kwa miguu yako.